Ripoti hii iliyotolewa kabla ya mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP 28 unaoanza mwishoni mwa mwezi huu huko Falme za Kiarabu UAE inaangazia tishio kwa watoto kutokana na mazingira magumu ya upatikanaji maji, mojawapo ya njia ambazo athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaonekana. Inatoa uchanganuzi wa athari za viwango vitatu vya uhakika wa maji duniani kote: uhaba wa maji, mazingira magumu ya upatikanaji wa maji na shinikizo la maji. Ikiwa ni nyongeza ya ripoti nyingine ya UNICEF ya mwaka 2021 yenye jina Hatari ya Tabia Nchi kwa Watoto. Ripoti hii mpya pia inaeleza maelfu ya njia nyingine ambazo watoto hubeba mzigo mkubwa wa athari za janga la tabia nchi, ikiwa ni pamoja na magonjwa, uchafuzi wa hewa na matukio mabaya ya tabia nchi kama vile mafuriko na ukame. Kuanzia wakati wa kutungwa mimba hadi wanapokuwa watu wazima, afya na ukuaji wa akili za watoto, mapafu, mfumo wa kinga na kazi nyingine muhimu huathiriwa na mazingira wanayokulia. Kwa ujumla, wanapumua haraka kuliko watu wazima na ubongo wao, mapafu na viungo vingine bado vinakuwa. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba watoto walioathiriwa zaidi na uhaba wa maji duniani wanaishi katika nchi za kipato cha chini na cha kati, katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na eneo kubwa la Asia. Kwa hivyo UNICEF imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuangazia suala hili na kutafuta ufumbuzi.